Yes, bwana, siku zote katika mahusiano ya kimapenzi watu wakipendana sana ile kutoka moyoni, basi wanaaminiana zaidi hata kukabidhiana baadhi ya vitu. Mara nyingi unaweza kupewa hata simu na mpenzi wako ukakaa nayo siku nzima na hata kusiwe na shida yoyote ile. Lakini uaminifu ukianza kutoka tu, basi utakuta simu yake ni kituo cha polisi, wala haiguswi na mtu yoyote yule. Sasa Mbosso bwana ameweza kumteka mrembo Yammy, mapenzi yao yamekuwa yakishamiri kila itwapo leo, na hata yeye amekuwa akitumia simu ya mpenzi wake kuongea na watu wengine au kuingia kwenye peji ya mpenzi wake na kuangalia vitu gani ambavyo vinaendelea au watu gani ambao wanamtumia message na vitu kama hizo. Mbosso ameweza kushindwa kujizuia na kuweza kuzungumza yale ambayo kwa upande wake anaona kwamba wasanii wenzake na watu wengine maarufu wanakosea kufanya vitu kama hivyo. Anasema kwamba watu wengi sana, wasanii na watu wengine ambao ni maarufu, wamekuwa wakimtumia message Yammy ambaye kwa sasa ana mahusiano naye, wakimtongoza, wakimtaka na vitu kama hizo, ingali wanajua kwamba yuko naye na vitu kama hizo. Lakini pia watu hao ni watu wa karibu na Mbosso, na mara nyingi anasema kwamba anakutana nao na akiwaona anacheka tu kwa sababu hamna namna. Vitu ambavyo wanazungumza kule kwa mpenzi wake ni vitu vikubwa. Anaona kabisa kwamba mbona bro kama anajizalilisha hivyo, wakati kila kitu ambacho anakituma mimi nakiona, na mara nyingi huwa mimi ndiye ambaye nawajibu na vitu kama hizo. Hiyo inatokea tu kwa wale watu ambao wana mahusiano na waaminiana, kukabidhiana vitu kama hizo, kama simu na vitu kama hizo, ili mpenzi wako aweze kuona watu gani ambao wanakusumbua na vitu kama hizo. Na hiyo ipo kwa wale watu tu ambao wanaaminiana, sio wale watu ambao hawaaminiani. Ikiwa hamuaminiani, basi unaweza kuishika simu ya mpenzi wako likakukuta jambo na vitu kama hizo. Kwa hivyo Mbosso ameonyesha kwamba anampenda Yammy, lakini pia Yammy ameonyesha kwamba anampenda sana Mbosso, na kuaminiana hadi kupeana simu, kushikiana na vitu kama hizo sio jambo la kitoto kwa mahusiano ya sasa. Kwa hivyo big up sana kwa Mbosso pamoja na Yammy kwa kile ambacho bado anazidi kukionyesha, lakini pia amekuwa akiachia baadhi ya kazi nyingi kuonyesha kwamba kuwa na ukaribu wao huu ambao unaonyesha kwamba wana mahusiano, lakini pia bado wanazidi kufanya kazi na muziki unazidi kuendelea na vitu kama hizo. Bwana, katika hilo naomba udondoshe maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza baada ya kusubscribe, lakini pia usisahau kutoa maoni yako, kulike na kushare kwa wengine, utakuwa umetisha ile kinoma noma.